Karibu, karibu kwenye kijiji kisichoonekana ambacho mimi ndo mtawala wake, ninayemiliki kitabu cha kurasa 7. Nitakufungulia ukurasa wa pili. Unasikia? Hakuna atakaye kuchezea, hakuna atakaye kugusa. Ukimaliza mwezi mmoja wanakufa wasichana watatu waliobikra, hawajachezewa na kitu chochote wala kuendesha baiskeli. Maana hata baiskeli ni kitu kibaya, kinatoa hiyo kitu. Wewe utaishi unavyotaka. Utaki kuishi na mtu mmoja, wawili, watatu, hata wengine waishi tumboni mwako.
Nimeteseka sana, kanitesa mno, kanipa ukilema wa muda mrefu, ila huu ni mwezi mchanga. Sasa basi, mkuu anakuja, yupo njiani. Pita nyumba hadi nyumba ya mshirika, kawaambia ya kwamba baadaye kuna kikao.
Sawa.
Mambo zenu? Karibu. Mambo. Umepata maji?
Wewe weza, wewe weza, ninakuhitaji haraka sana ufike hapa kwangu, na endapo ukikiuka masharti yangu,
Hebu tubebeni maji twende. Hata vyombo kwanza.
basi uteketee kama hichi kiumbe kinavyoteketea hapa. Wewe weza, ninakuita haraka sana.
Sijui, yani ni ghafla tu.
Dondoka kule mtoni.
Unasema?
Ndiyo, amedondoka kule mtoni, anasema mwili unawaka moto.
Mungu wangu. Sasa sikiliza. Twende nyumbani kwa dada yake, si ndio? Tukitoka kwa dada yake, tumchukue dada afu twende tukatoe taarifa kwa mwenyekiti.
Sawa.
Ndio. Tena hajawahi kuona thamani yangu, hajawahi kujali chochote kunihusu mimi. Nachokiomba kutoka kwako, natamani anipende kuliko mama yake, anipende kuliko kitu chochote hapa duniani.
Sawa, mimi nitakusaidia, lakini iwe kwa wema.
Mwenyekiti, Hakuna mtu mwingine yoyote tofauti na Karugutu. Hivi inawezekana vipi aende akamtongoze Weza? Tena anamtaka kwa nguvu. Ina maana hajawaona wanawake wengine hapa kijijini? Mwenyekiti, ninaomba uzungumze chochote katika hili, na ikiwezekana umuonye. Yule ni mchumba wangu mimi.
Roba, kama nilivyokuambia, tulikuwa naye mtoni, ghafla kadondoka chini kaanza kulia kuwa mwili unaungua moto. Ndio maana nimekimbia nikaja kukwambia wewe hapo. Kingine sijui ambacho kinaendelea.
Maskini mdogo wangu, sijui amepatwa na nini na hata sijui yuko wapi jamani. Mdogo wangu amewakosea kitu gani? Ekijijini kia kiasi ndio burosi bamula basonye naigwa.
Usitumie dawa hiyo ambayo utakao kupatia hapa kwenda kumnyanyasa na kumtumikisha, kumfanya kama yeye ni mbwa wako wewe. Lengo langu mimi mkajenge mji wenu.
Ndugu zangu, hebu punguzeni mkali katika jambo hili. Kwanza serikali haiamini uchawi. Cha msingi sisi, hebu tujikite kwenye kumtafuta huyu mtu yuko wapi. Alafu wewe Roba, swala la kusema kwamba Karugutu ndiye amehusika katika hili, unaweza kujikuta kwenye matatizo makubwa sana. Serikali haiamini uchawi na uchawi hauna ushahidi.
Sikuja kwa ubaya katika hii himaya ya Mkumba, ila nina ndege wangu ambaye nimetumia gharama kubwa sana kuhakikisha anakuwa na mimi, na ninajua tu watamleta katika hii himaya ya Mkumba. Hivyo basi usijihusishe kumshughulikia na dawa ya aina yoyote, kwani dawa anazotumia huyu binti ni dawa kali sana.
Nilikuona toka unatoka huko utokako, na mimi ndo niliokuruhusu kuingia kwenye himaya ya Nkumba. Nakupa onyo, nakupa onyo, usichezee tena himaya ya Nkumba, na huu ndio mwisho, na wala usije ukasubutu kuingia kwenye himaya ya Nkumba. Na hicho unachojivunia ni kitu kidogo sana kwangu. Na ikatokea yule msichana kazulika kupitia uchawi wako unaotumia wewe kunyanyasa wengine, kitakachokupata ni mwisho wa maisha yako. Utakufa na watakuzika. Na ukitoka hapa kwenye himaya ya Nkumba kamwe usirudi tena, na endapo ukarudi, kitakachokupata hautozania kwenye maisha yako. Toka kwangu! Kumba nalinkumba, kumba nalinkumba, nkumba masaka nalinkumba, kumba masaka nalinkumba, we nkumba nalinkumba.
Kwa hiyo tusipoteze muda, tuendelee kumtafuta ndugu yetu tujue yuko wapi. Huenda na malaria.
Nimewaiteni mahali hapa, nataka niwaambie kitu. Mkuu wetu anakuja leo. Sasa basi, tumeteseka sana, tumesumbuliwa sana, tumehangaishwa sana. Sasa basi, mkuu anakuja kumaliza kila kitu, na kila mmoja wetu atakavyotoka hapa, utakavyotoa tu mguu wako hapa, nendeni mkaandae sadaka ya damu. Wewe naomba uende hospitalini ukaniletee sadaka ya watoto wachanga. Na wewe utakavyotoka hapa, nenda kanisababishie ajali kwenye barabara. Sawa? Na ninyi wengine nyote nitawahitaji mahali hapa pale atakapofika mkuu. Tumeelewana?
Tego, tego.
Ole tego litende.
Tego, tego.